Sasa ukiona mtu anaponya watu lakini bado anafanya mambo ya kitapeli, mambo ya kuibia watu, manake anayemtumia sio roho wa Mungu, isipokuwa ni roho zingine. Ndio maana mimi nimeona sasa nikusaidie ndugu yangu uanze kuona sadaka hizi ambazo watu wanaibiwa, na mojawapo ni hii sadaka inayoitwa ya kujimaliza. Kwa hiyo hiyo mifano miwili ndio inayotumika kuwaibia watu, lakini kama tulivyoona mifano yote haina hicho wanachokisema wao. Unaona, haina kujimaliza kwa maana ya kuagizwa, unaona, na watumishi. Huyu mmoja amejimaliza kwa maana ya kuambiwa na Mungu, huyu mama mjane. Mungu alisema naye kwanza, ndio maana Mungu anasema nimemuamuru huyu mama mjane akutunze. Maana Mungu alisema naye, alafu ndio anampa agizo mtumishi wa Mungu Elisha aende kule sasa akatunzwe. Alafu yule mama mjane kama nilivyosema, huyu mwingine ambaye Yesu alitolea mfano, yeye alitumia tu imani ya kwake, wala hakujua hata kama Yesu atatoa huo mfano kumzungumzia yeye. Kwa hiyo mtu anayetumia haya maandiko kwa ajili ya kukuibia ili ujilipue mali zako, utoe sijui kiwanja, utoe nyumba ulionayo, utoe gari ulionayo umpe yeye, huyu ni mwizi. Alafu unajua mtumishi wa Mungu, nikwambie kitu. Hawa watu wengi huwa watumii akili. Kwa sababu wangekuwa wanatumia akili wangehoji, huyu mtu anayeniambia nijilipue, mbona yeye hajilipui? Unaona, kwa nini yeye asijilipue akachukua kanisa lake akampa mtu mwingine? Akajilipua hivyo, akachukua mali zake na yeye akajilipua akawapa wengine. Lakini huwezi kukuta wao wanajilipua, isipokuwa wanawalipua watu wajinga na wanawafilisi, na wakishafilisika sasa baadaye wanawadampu, wanawatupa kule, wanakuwa hawana habari nao tena baada ya kuwa wameharibu maisha ya kwao. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unayenifuatilia, ifikie point mwe watumishi wa Mungu mnasoma Biblia na mnatumia akili. Unaona, ukipewa andiko na wewe chunguza kwamba ndivyo lilivyo. Je, hii habari inavyosomwa ndivyo kweli, ndivyo Biblia ilivyoiweka? Unaona, kwa sababu watu wanaibia watu kupitia neno la Mungu. Point nyingine ambayo nataka niongelee, sadaka nyingine ya wizi ni sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu. Nataka nikwambie ukweli, hakuna sadaka inayoitwa ya kujiungamanisha na madhabahu kwa maana ya fedha. Hakuna fedha inayomuunganisha mtu na madhabahu. Narudia tena kwenye Bible hii hapa, Biblia hii, kwenye Agano letu Jipya. Kumbuka sisi, ili uwe Mkristo unahitaji kuingia kwenye Agano Jipya. Damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yako inakuingiza kwenye Agano Jipya. Sasa kwenye Agano Jipya hakuna sadaka yoyote ambayo inatakiwa wewe utoe eti ujiungamanishe na madhabahu ya mtume au ujiungamanishe na madhabahu ya mchungaji au ya nabii au ya mwalimu au ya mwinjilisti au ya yeyote yule ambaye ni kiongozi wa dini. Unaona, ukifanya hivyo ukapewa sadaka, ukapewa bahasha, uende ukaleta sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu. Nataka nikueleze hivi, hujiungamanishi na madhabahu ya damu ya Yesu, ila unajiunganisha na kitu kingine. Maana yake unalitumia neno la Mungu au huyu mtu analitumia neno la Mungu kukuingiza kwenye miungu mingine, kama nilivyokuwa nimetangulia baada ya mtumishi wa Mungu kuwa ameuliza, kama nilivyotangulia kusema kwamba hatuna madhabahu ambayo wewe unatakiwa kutoa pesa, kwa sababu nilisema kwamba madhabahuni walikuwa wanatoa, au kwenye madhabahu walikuwa wanatoa damu. Unaona, damu ya wanyama. Sasa damu ya Yesu ilishamwagika na ile damu iko kwenye madhabahu ya mbinguni. Na ndio maana sasa, labda niongee kwa namna hiyo utanielewa. Mkristo yoyote ana madhabahu mbili. Madhabahu ya kwanza ni ile madhabahu ambayo iko mbinguni, ambayo tuliisoma kwenye Waebrania 9 mstari wa 11 na wa 12, ambapo Yesu baada ya kuachana na Maria Magdalena alipeleka damu yake. Sasa unapozaliwa mara ya pili au unapookoka, ile madhabahu huwa inaingia ndani yako. Ndio maana mwili wako unageuka unaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Maana kama wewe umezaliwa mara ya pili, Biblia imeweka wazi kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ngoja nisome maandiko hapa kadhaa nikusaidie kufungua ufahamu kwenye hii pointi. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakolosai, ngoja niende kwenye Wakolosai pale. Wakolosai sura ile ya kwanza, angalia mtumishi wa Mungu Paulo mtume analiandikia kanisa la Wakolosai. Nitasoma mstari ule wa 13 na wa 14. Wakolosai sura ile ya kwanza, kitabu cha Wakolosai mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema hivi. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Ili neno alituokoa ni past tense, muda uliokwisha. Anasema manake anazungumzia juu ya msalaba. Unaona kwamba pale msalabani, baada ya damu Yesu kuwa imemwagika pale msalabani, alituokoa. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye, sikia hiyo pointi, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Manake kwa njia ya Kristo, ndugu yangu, tulishahamishwa.
Unaona, tukaingizwa kwenye madhabahu nyingine kabisa, tulishakombolewa na nguvu zote za giza. Kwa hiyo mtu anayekuambia kuunganisha na madhabahu anakuunganisha na madhabahu gani? Unaona? Na ndio maana nawaambia watu usikubali hata kuomba maombi kwamba ninajiunganisha na madhabahu ya mtumishi. Ukiomba hayo maombi, ndugu yangu, kwa kutumia kinywa chako unaingizwa kwenye madhabahu ya mashetani, unaingizwa kwenye madhabahu za kipepo. Unaona, huingii kwa sababu madhabahu halisi iko ndani yako. Madhabahu halisi iko ndani ya roho ya kwako. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Na ndio maana ukisoma kwa mfano kwenye Warumi, labda nisome ili andiko, sikupanga kusoma lakini acha nilisome. Ukisoma kwenye Warumi sura ile ya 8 mstari wa 9 anasema hivi, kuanzia mstari wa 9 nisome pale. Anasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, unasikia hiyo? Ikiwa Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu, anasema nyinyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Alafu anasema na Kristo akiwa ndani yenu, unasikia? Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo ndugu yangu, siri iko hapa. Ukishampata roho wa Kristo ndani yako, uhitaji madhabahu nyingine yoyote nje yako, kwa sababu unakuwa na madhabahu halisi iko ndani yako. Roho wa Mungu anakaa ndani yako, na ndio maana Biblia inasema tunagongwa muhuri na Roho Mtakatifu. Sasa mtu anayekuambia utoe sadaka akuunganisha na madhabahu, na sadaka yenyewe anazungumzia hela, maana huyu mtu ni tapeli, ni mwizi. Unaona, hakuna kitu kama hicho, it does not exist in the Bible. Unaona? Kwa hiyo wanaofanya hivyo, hizo ni false doctrines na ni wizi na ni utapeli na ni mambo ya kichawi na kishirikina. Ngoja nikusomee maandiko mengine nikuonyeshe jinsi gani ambavyo ulipoamua kumpokea Kristo, Roho wa Mungu akiingia ndani yako, wewe unabadilika kabisa, unafanyika kuwa kiumbe kipya. Ngoja nikusomee maandiko haya. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16 na wa 17, Biblia inasema hivi. Kumbuka wanaandikiwa hili ni kanisa. Wakorinto ilikuwa ni wa kanisa, ni watu ambao wamezaliwa mara ya pili tayari. Anasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Maanake mwili wangu mimi na wewe uliyezaliwa mara ya pili, mwili wako ndio hekalu. Kwa lugha nyingine, madhabahu sasa huwa iko ndani ya hekalu. Kumbuka madhabahu ilikuwa ndani ya hekalu la Sulemani. Ndio maana wa makuhani walikuwa wanafanya ibada ndani ya hekalu. Sasa sisi kwenye Agano Jipya hatuendi tena kule Yerusalemu kuhiji. Ndio maana Yesu alisema hivi, anamwambia yule mwanamke pale kisimani kwamba mama, nisadiki, unisadiki, saa inakuja, nayo saa ipo, wale waabuduo halisi watamwabudu Mungu Baba katika roho na kweli. Manake unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, manake unalazimika roho wa Mungu aingie ndani yako. Unaona, afanye kikao, unaona, akuzae mara ya pili. Akifanya kikao akakuzaa mara ya pili, basi hapo unakuwa sasa umefanyika mtu ambaye ni mtakatifu, ni hekalu la Mungu. Na ukishakuwa hekalu la Mungu, ndugu yangu, hutakiwi tena kutoa sadaka eti unatoa pesa ujiunganishe na madhabahu ya mtu fulani. Havihusiani, unaona, havina uhusiano wowote. Ndio maana sasa kama umezaliwa mara ya pili, nataka nikuambie ndugu yangu, Roho wa Mungu kama yuko ndani yako, huhitaji kutoa pesa kujiungamanisha na madhabahu ya mhubiri yoyote. Na labda niseme kitu hiki. Unajua watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya upako na utendaji wa upako na Roho wa Mungu. Nisikilize. Kila aliyezaliwa mara ya pili anaye Roho Mtakatifu yule yule. Manake Roho Mtakatifu aliyoko ndani ya mhubiri na Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako wewe ni yule yule mmoja. Unaona? Sasa unajiunganisha na roho gani nyingine tofauti na hiyo? Kwa sababu Roho Mtakatifu hahitaji wewe ujiunganishe na Roho Mtakatifu wa mtu mwingine. Yeye yuko ndani yako. Kwa kuwa yuko ndani yako, unahitaji kujiunganisha na roho nyingine ya kazi gani? Mungu anakaa ndani yako, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Huyo ndio anaye ana madhabahu yuko kule. Na hiyo madhabahu sasa nimesema unaipata kwa njia ya damu ya Yesu. Kwa hiyo kuna connection kati ya madhabahu ile iliyoko kule mbinguni na madhabahu ambayo haijafanyika kwa mikono na kitu ambacho kiko ndani yako ambacho ni Roho wa Mungu. Maana Roho wa Mungu yuko ndani yako wewe, na ndio maana uhitaji kujiungamanisha na madhabahu nyingine yoyote. Sasa watu wengi kwa kutokuelewa hii wanajikuta sasa wanaibiwa, wanadanganywa kwamba wao madhabahu zao ni zingine, Na mbaya zaidi, kama walikuwa labda uliwahi kuwa na historia ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, hapo ndipo utaumizwa zaidi, kwa sababu huyu mtu atakuuliza kwamba ehe, niambie, je, uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Unasema ndio. Okay, pale kwa mganga wa kienyeji uliwahi kutoa sadaka yoyote? Unasema ndio. Anakuambia sasa bwana, hiyo madhabahu ilikuwa nzito sana, na kwa sababu ulitoa pesa, ulitoa sadaka kwenye madhabahu kama hizo za kichawi, inabidi sasa utoe pesa ili tukukomboe. Unaona? Ili tukuunganishe na madhabahu ya mtumishi, maana hii madhabahu ina nguvu sana kuliko madhabahu zile za kichawi. Au unaulizwa ulitokea kanisa gani? Unasema labda nilikuwa kanisa labda Katoliki au kanisa fulani. Yule mtumishi anakuambia hiyo madhabahu haina kitu. Jiunganishe na madhabahu ya mtumishi. Hapa kuna madhabahu iko yenye nguvu sana. Nataka nikwambie ukweli, kama wewe haujazaliwa mara ya pili, maana yake hapo kweli huna madhabahu yoyote. Lakini kama umezaliwa mara ya pili, kwa lugha nyingine Roho wa Mungu ameingia ndani yako. Nataka nikwambie hivi, tayari unayo madhabahu ya kwako. Kwa hiyo uhitaji kujiunganisha na madhabahu ya mtu mwingine yeyote. Huyo mtu anayefanya hivyo, maana yake huyo sasa anakuingiza kwenye jambo gumu sana, na anakuingiza kwenye kitu ambacho ni cha kishetani. Unaona? Roho wa Mungu yuko ndani yako. Ndio maana wewe kama unanifuatilia, nataka nikuonyeshe andiko lingine hapa. Wakorinto wa pili, sura ile ya Wakorinto wa pili sura ile ya 6, nikuonyeshe maandiko, au kabla ya huko nikuonyeshe kwenye Wakorinto. Hii ni Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 10 nasema, mstari wa 16 anasema, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 inasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo hoja kubwa niliyokuwa naiongelea hapa ni kwamba uhitaji kutoa sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu, kwa sababu ukiwa ndani ya Kristo basi Roho wa Mungu anakuwa ndani yako, madhabahu halisi iko ndani yako, na ndio maana unaanza kufanya fellowship na yeye.
Yeah. Ndio. Sawa.
Unaona, uhitaji tena kutoa sadaka ya pesa kwamba unajiungamanisha na madhabahu ya mtu fulani.
Ndio.
Ukifanya hivyo, maana yake sasa unaliwa na hiyo pesa, wala haujiunganishi na madhabahu ya Mungu wa kweli.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kama tulivyosema kwamba madhabahu ya Mungu wa kweli ilishakuja kwa njia ya damu ya Yesu. Uhitaji pesa kujiunganisha na madhabahu.
Sawa.
Unahitaji tu imani kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na njia na Roho wa Mungu anaingia ndani ya mtu kwa njia ya imani.
Ndio, ndio.
Unaona? Na ndio maana kwa mfano kwenye, ngoja nikusomee maandiko hapa mtumishi wa Mungu Davista.
Sawa.
Ukisoma kwa mfano kwenye kitabu cha Wagalatia, Paulo aliuliza jambo fulani hapa alipowaita Wagalatia hawana akili. Watu wengi huwa hii habari hawaielewi vizuri. Anasema, ngoja niisome. Kwenye Wagalatia sura ya 3 nitaanzia mstari wa kwanza. Anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Ndio.
Manake hao Wagalatia walirogwa kwa sababu ya mafundisho potofu.
Ndio.
Kwa mafundisho potofu yanayomtoa mtu kwenye kuijua kweli ya Kristo na neema yake. Manake hayo mafundisho yanamfanya mtu huyo anaingia kwenye ushirikina na uchawi. Ndio maana Paulo anasema hapa, Paulo hakukosea kuwaita kwamba ni nani aliyewaroga. Manake hao walianza kulogeka baada ya kuanza kufundishwa doctrines ambazo ni kinyume cha neno la Mungu.
Sawa.
Sasa Paulo anasema mstari wa pili hapa, anasema nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kumbe Roho wa Mungu kuingia ndani ya mtu inahitajika tu imani.
Ndio.
Huhitaji kutoa fedha kwenye madhabahu ya mtu fulani eti ujiungamanishe na madhabahu ya kwake.
Ndio.
Ukifanya hivyo, maana yake unafanya kitendo ambacho sio cha Kikristo, ni kitendo cha kishirikina, ni kitendo cha kichawi.
Sawa sawa.
Unaona? Na hata mstari wa 5 hapo ukiendelea anasema hivi, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba ili umpate Roho wa Mungu, madhabahu ya Mungu iwe ndani yako, unahitaji tu imani.
Sawa. Imani tu ambalo ni jambo dogo sana.
Just the matter of faith. Ni jambo dogo. Unaona? Lakini sasa kuna mtu atakudanganya kwamba yeye bwana na madhabahu special ya kukukomboa wewe kutoka kwenye mizimu ya ukoo, kukukomboa wewe kutoka kwenye laana, kukukomboa wewe kutoka kwenye chuma ulete, kukukomboa wewe kwenye kusijui uliibiwa sijui nyayo za miguu na nini.
Okay.
Na ukweli ni kwamba hayo mafundisho yote ya namna hiyo sio mafundisho ya kanisa, ni mambo ya kishirikina na kichawi.
Sasa Wakristo hawatakiwi kufundishwa uchawi. Yaani uhitaji wewe Mkristo uhitaji kufundishwa uchawi na mambo ya shetani kwenye maisha yako ili Mungu akutendee. Hapana. Mafundisho yote yanayokutia hofu, mafundisho yote maana yanakutoa kwenye imani ya kweli. Yakisha kutoa kwenye imani ya kweli lazima uibiwe. Na ukweli ni kwamba sadaka zote zilizotungwa za wizi, mhubiri mwizi na tapeli na mchawi, anachokifanya cha kwanza huwa ni kumtengenezea mtu mazingira ya hofu.
Haogopi.
Aogope. Unaambiwa kwamba bwana, mizimu ya ukoo ni hatari sana, kwamba babu zako walikuunganisha kwenye mizimu ya hatari. Hii mizimu bwana haikuachilii tu kwa sala ya toba.
Mm.
Na ukishaamini hivyo unaamini kwamba hii mizimu kweli haitii sala ya toba, hii itakuwa ni kiboko hii. Kwa hiyo unaambiwa sasa cha kufanya ili ni kutoka kwenye hiyo mizimu mikali sana.
Yeah.
Chukua bahasha, kalete, chagua sadaka nono. Unaona, kama uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, unaulizwa uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, yeye alikwambia nini? Leta mbuzi. Sema kuona pale watu walikuwa wanatoa ng'ombe, tena yale mang'ombe makubwa. Sema hakikisha na wewe unatoa kitu kinono ili Bwana akutendee.
Mhm. Ehe.
Ule ni wizi mtupu, hakuna kitu kama hicho.
Ndio.
Unapokuja kwa Kristo, haijalishi una mizigo mizito kiasi gani, umefungwa na nguvu za giza kiasi gani, inachotakiwa tu ni imani peke yake.
Ndio, ndio.
Unaona, imani peke yake bure.
Mm.
Na ukweli ni kwamba hakuna madhabahu nzito na ngumu inayoishinda damu ya Yesu. It does not exist in this world.
Haipo.
Haipo. Unaona? Ndio maana sasa kama wewe unasumbuliwa na nyota kwa mfano, unasumbuliwa na ndoto. Kwa mfano mimi huwa nahudumia watu kwa njia ya WhatsApp na wafundisha neno la Mungu.
Okay.
Kuna watu wengi sana nimewafanyia deliverance. Unajua deliverance namba 1, mtumishi wa Mungu Davista, nikwambie. Deliverance namba 1 sio kuwaombea watu.
Mm.
Deliverance namba 1 ambayo Yesu ndo aliifanya ilikuwa ni kuwafundisha neno la Mungu kwa muda mrefu.
Okay.
Ndio maana kwenye ile clip nyingine tuliongelea kwamba Yesu alitumia siku 3 anafundisha neno.
Mm.
Hafanyi tu miujiza, ha?
Yeah.
Anawafundisha watu neno kwa siku 3 nzima mfululizo. Hebu fikiria leo akitokea mchungaji afundisha watu siku 3 na wao hawajala kama alivyofanya Yesu. Nafikiri italeta gumzo sana kwamba huyo mchungaji anataka kuua watu. Siku 3 nzima hawajala wanafundishwa neno, neno gani hilo?
Okay.
Lakini unaona kwa Yesu alitumia siku 3 anawafundisha neno. Na hiyo ndio deliverance ya ukweli. Lakini leo angalia makanisani. Leo watu wale wale ndio wanaombewaga mapepo. Leo anaombewa pepo, kesho tena huyo huyo anashangaa anaombewa pepo tena.
Mm.
Unaona? Anaombewa. Yaani huyu mtu sasa unajiuliza hili pepo, kwa nini haya mapepo huwa hayaishi?
Okay.
Watu wale wale, matatizo yale yale na zile zile, kwa nini haziishi?
Mm.
Ni kwa sababu haya mambo ya watu wameyatengeneza kuwa biashara, ni mambo ya kishenzi, ni mambo ambayo hayafai.
Mm. Ndio, ndio.
Lakini Yesu akimfanya, na ndio maana chunguza mtumishi wa Mungu Davista, ukiangalia kwa Yesu, huwezi kukuta Yesu alimwombea mgonjwa mmoja mapepo kila siku huyo huyo, au mara mbili mbili, mara tatu, mara ngapi?
Ndio, ndio.
Hapana. Walipoombewa na Yesu mara moja walifunguliwa moja kwa moja, wakapona, wakaenda.
Ndio.
Kwa hiyo ukikuta mtu anaombeaga mapepo hao hao, kesho kutwa mtu huyo huyo, miezi 6, mwaka ujao yule yule, something's wrong somewhere.
Okay, okay.
Maanake kuna kitu hakijakaa sawa, na hao watu hawafundishwi ukweli.
Mm.
Wanafundishwa mafundisho ya hofu, mafundisho ya woga, unaona, yanayowajengea hofu na woga. Kwa sababu kanuni ni hii: Mungu ana operate kwenye imani.
Mm.
Sasa imani ya Mungu huwa haina hofu ndani yake.
Ndio, ndio.
Imani ya Mungu huwa haina mashaka yoyote. Lakini shetani na yeye, kama jinsi Mungu anavyotumia imani, shetani naye anatumia hofu kufanya miujiza ya kwake.
Ndio, ndio.
Shetani anatumia hofu kuwaingiza watu kwenye maagano ya kwake. Kwa hiyo sasa unajikuta mtu anatengenezewa hofu kwa mafundisho potofu.
Okay. Ndio.
Anaambiwa kwamba mizimu ya ukoo ya babu yako ilikuwa ni hatari sana, au umefichwa kwenye mataa. Kuna mfano, kuna andiko fulani huwa liko kwenye Isaya, wale wanatumiwa sana kuwadanganya watu kwamba wamefichwa kwenye mapango kule, sasa nafsi zao zikiwa kule, yani hawezi kuchomoka.
Okay.
Ni mpaka utoe sijui sadaka za aina gani na nini. Hayo mafundisho yote sio ya Kristo, kwa sababu Yesu hajawahi kufundisha kitu cha namna hiyo, wala mitume.
Mm. Mm.
Isipokuwa mtu yoyote, hata kama alikuwa na nguvu za giza nyingi kiasi gani, alipoamua tu kumpokea Yesu kwa imani, anahamishwa katika ulimwengu wa roho moja kwa moja kutoka kwenye hiyo level, anaingizwa kwenye ufalme wa Mungu, na pale pale anapewa mamlaka halisi juu ya nguvu zote za giza.
Okay.
Ndio maana Biblia inasema tumeketi pamoja na Kristo juu sana, unaona, kuliko ufalme na mamlaka na ukuu wa giza na nguvu zote za giza.
Mm.
Na ili watumishi wa Ibilisi waweze kukufundisha hiyo.
Okay.
Akufundisha kwamba umeketi pamoja na Kristo alafu sadaka za kijinga jinga hizo za ukombozi si utaacha kumpelekea.
Okay, okay.
Maana yake mtu mjinga ili uendelee kumtawala lazima aendelee kuwa mjinga.
Okay.
Kwa sababu ukimfungua mtu ufahamu akajua, hawezi tena kufanya hicho kitu.
Yeah.
Unaona? Na ndio maana sasa niliwahi kuandika kwenye mtandao wa Facebook nikamwambia watu kwamba ujinga ni kitu ambacho kinatumika kwa hali ya juu sana makanisani. Kwa sababu ukiwa na watu wajinga utawaibia, ukiwa na watu wasiohoji, watu wasiohoji utawaibia, utawaumiza, utawacontrol unavyotaka wewe, na hiyo ni aina ya witchcraft.
Ndio.
Ukishaona mtu yeyote anakucontrol kwenye maisha yako, maana yake kuna tatizo somewhere. Mungu hakukuumba wewe ili uwe controlled na mtu mwingine. Wewe unayenifuatilia nataka niseme na wewe, yaani Mungu alivyokuumba. Sikiliza, ukijifunza mambo ya leadership, Mungu wakati anaumba dunia alimweka mwanadamu akawaambia aende akacontrol samaki, akacontrol vitu, samaki, ndege na nini na nini, sio kucontrol wanadamu wengine.
Ndio. Okay.
Ukishaona kuna mwanadamu anakucontrol, maana yake tayari umekuwa bewitched. Kuna uchawi fulani amekufunga. Sasa uchawi huo inawezekana ikawa sio ule wa kupiga mafundo au uchawi wa kutumia hirizi, anakufundisha mafundisho potofu.
Okay. Okay.
Kwa mfano, ngoja nitoe mafundisho potofu ambao watu wanatumia kuwafunga watu. Unaambiwa kwamba neno la nabii ni sheria, hutakiwi kuhoji.
Okay.
Unadanganywa kwamba ukihoji mtumishi wa Mungu yeye anaitwa mpako mafuta, usimguse.
Okay.
Ukimgusa utapata laana.
Mhm.
Na ukishapata hiyo laana, na unapewa mifano kwamba unaona hapo Elisha, hawa vijana walimuita paa, wewe mwenye upao, akawalani, dubu akatokea akawararua.
Okay.
Unaona? Lakini kama hoja tulivyoanza nayo, hicho kitu unaongea ni cha agano gani?
Okay.
Unaona ni agano gani iliyooperate hiyo principle? Kwenye agano jipya hakuna principle kama hiyo.
Hakuna laana.
Kwa sababu gani? Wakati fulani wanafunzi wa Yesu walienda Samaria, alafu watu wakumpokea Yesu. Wanafunzi wakachukia wakasema, Bwana Yesu, tuamuru na sisi tushushe moto kama Elia naye alivyofanya, ili wateketeze watu kwa sababu hawajakupokea. Yesu akamwambia, nyie acheni hiyo biashara, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kwa sababu gani? Mwana wa Adamu hakuja kuwaangamiza watu, ila kuwaokoa watu. Na ndio maana sasa kwenye Agano Jipya ukinisema mimi mtumishi wa Mungu huwezi kupata laana yoyote.
Okay.
Ndio maana Biblia imesema tuwapime. Maanake mtumishi wa Mungu yoyote akiwemo mimi, lazima unipime kwa vigezo vya Mungu kwamba huyu Pastor Mfinanga anaishi sawa sawa na neno la Mungu linavyosema au ana ya kwake.
Ndio.
Hizi ibada unazozifanya zimeandikwa wapi kwenye Bible? Lazima uwe kama Waberoya, wanacheki mambo kwamba tufungue tuone. Ndio maana Paulo mtume alipokuwa anakwenda kwenye sinagogi, unaona walikuwa wanahojiana.
Ndio, ndio.
Biblia inasema Sabato hata tatu wanahojiana mambo ili waone ndivyo ilivyo au sivyo. Lakini sasa watumishi wote wa shetani na wa ibilisi watakutengenezea mazingira usihoji chochote.
Okay.
Yaani wewe uwe kama tu ng'ombe fulani anayepelekeshwa. Unaona?
Okay.
Kwa sababu tunaitwa kondoo, watu wanakuwa kondoo wa kweli kweli. Yaani wanatoka kwenye level sasa ya lugha ya picha wanakuwa kondoo kweli kweli, zile za kama kondoo wa kawaida.
Okay, okay.
Unaona? Unatakiwa kuhoji kwamba wewe unaniambia kwamba nisimguse mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Kwenye Agano Jipya imeandikwa wapi tusiwaguse hao masia wa Bwana?
Mm.
Na hawa masia ni hawa mitume na manabii wa kisasa kweli? Hilo neno masia linamaanisha hivyo.
Okay, okay.
Lazima watu wahoji.
Mm.
Unaona? Haya, sehemu nyingine wanaotumia andiko lile liko kwenye Mambo ya Nyakati kwamba waaminini manabii zangu mpate kufanikiwa. Hilo andiko halihusiani na Agano Jipya kabisa. Kwenye Agano Jipya ufanikiwi kwa sababu ya kumwamini nabii au mtume, hakuna.
Mm. Ndio.
Yesu alisema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa.
Mm.
Manake hiyo ya kuamini manabii ilikuwa ni zamani. Roho wa Mungu hakuwepo kwa watu wengine wa kawaida, walikuwa nayo manabii tu. Ndio maana manabii walipokuwa wakitamka neno, lile neno linakuwa lina baraka, lina nguvu ndani.
Okay.
Lakini sasa hivi haiko hivyo. Na ndio maana manabii wa Agano Jipya wapo. Ukisoma Waefeso 4:11 naeleza wazi kwamba manabii wapo, mitume wapo. Lakini manabii wa kizazi amini baada ya msalaba hawafanyi kazi kama wale manabii wengine.
Okay, okay.
Hawajapewa na Mungu mambo ya kuwatamkia watu matamko, kwamba wa control watu kwa matamko.
Mm.
Hapana.
Okay.
Sasa hivi tunakuwa sisi tunaongozwa na Roho wa Mungu kwa neno la Mungu. Nabii wa Agano Jipya, nafikiri tutafanya hiyo session kama Mungu akisaidia, siku nyingine tutafanya hiyo session ni wafundishe watu juu ya siri ya hiyo principle nayoongea ya unabii.
Mhm.
Manabii wa kizazi kipya hawana, au sio kizazi kipya, baada ya msalaba niongee hivyo, hiyo lugha itumike.
Okay.
Manabii baada ya msalaba kazi zao ni tofauti kabisa na wale manabii kama wakina Isaya.
Sawa.
Hawa wa Agano Jipya, watu kama wakina Silasi, watu kama wakina Agabo na wengine, unaona kazi yao ni kuthibitisha tu kile ambacho Mungu anakuwa ameshasema na mtu tayari.
Sawa.
Yaani kama wewe hapo mtumishi wa Mungu Davista, Mungu akisema na wewe labda mwezi ujao unatakiwa uende labda tuseme mkoa wa Dar es Salaam, kuna kitu fulani utakwenda kufanya na utakutana na mtu fulani, utafanya jambo fulani.
Okay.
Mungu anasema na wewe, ila wewe unakuwa umeshasikia, ila unakuwa na mashaka kwamba hivi aliyesema na mimi ni Mungu au ni nini?
Yeah.
Lakini ndani yangu najisikia sana niende Dar es Salaam nikafanya ABC. Sasa mimi kama nabii nikitokea, nitakwambia mtumishi wa Mungu Davista, Mungu anasema uende Dar es Salaam. Manake nathibitisha kitu ambacho tayari Mungu ameshasema na wewe. Sikuambii kitu kipya.
Sio ambacho Mungu amesema na wewe uniambie mimi.
Ha? Ukishaona mtu anakuambia jambo jipya, anakucontrol kwenye jambo jipya, hiyo ni witchcraft. Sio prophecy ya Agano Jipya.
Okay. Mm. Kwa hiyo Roho wa Mungu yupo kwa kila mmoja kwenye ile Agano Jipya.
Unaona? Kwa kila mmoja. Ndio maana wewe unayenisikiliza mtumishi wa Mungu, kama wewe una roho wa Mungu, maana yake roho wa Mungu anatakiwa kusema na wewe, sio na mtu mwingine ili aje akuambie wewe. Kama mtu mwingine atakuja kukuambia wewe, maana yake tayari utakuwa na uthibitisho tayari ndani yako kwamba ndio maana nilikuwa napata hii hali.
Mm.
Kumbe Mungu anataka niende. Ndio maana Mungu anathibitisha. Na nikupe mfano tu.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu Paulo mtume, wakati fulani alikuwa anajua kabisa akienda Yerusalemu anakwenda kupata mateso.
Ndio.
Na aliambia kanisa, nashuhudiwa ndani yangu kwamba nikienda kule Yerusalemu nitapata mateso mengi. Alafu unaona baadaye anatokea nabii anaitwa Agabo. Alafu anajifunga mshipi wa Paulo, anasema mtu mwenye huu mshipi atakwenda kupata mateso.
Okay.
Paulo manake ana confirm kile kitu ambacho tayari Paulo anakijua. Ndio maana kanisa walipoanza kulia na kuombea na nini, Paulo anasema nyie msinivunje moyo bana, mimi naenda.
Mm.
Unaona, lakini Agabo haleti kitu kipya.
Sawa. Mm.
Unaona? Na ndio maana huhitaji nabii ili kuishi maisha ya Ukristo. Sio lazima.
Mm.
Manabii wapo kwa ajili ya kuconfirm, kuthibitisha tu kitu ambacho tayari Mungu ameshasema na wewe.
Sawa.
Unaona? Lakini pia kucomfort. Nabii anakuja kwa ajili ya kukupa ujumbe wa kukufariji, kulifariji kanisa.
Sawa.
Lakini nabii sio mtu wa kutisha watu.
Mm.
Kwamba akutishe kwamba moto utashuka au utaangamia eti usipomsikiliza yeye, anaanza kukutishia utapata madhara. Hapana. Kati ya watu ambao wanaowasema, of course sio vibaya, mimi nasema kweli. Kati ya watu ambao wanawachambua sana mitume na manabii wa uongo, na huu ni mwaka wangu wa tatu, ni mimi.
Mm.
Lakini hakuna nabii yoyote anaweza kunitamkia neno mimi au manabii wa uongo likanipata.
Mm.
Hapana, niko nimefichwa ndani ya Kristo.
Okay.
Mchawi yoyote aweze kunitamkia neno mimi eti anajiita ni nabii, anauzia watu vitu vya mafuta ya upako, anauzia sijui matakataka gani ya kichawi yale, alafu anitamkie neno linipata, haiwezekani. Unaona?
Eh.
Yaani mimi ni kama vile unavyochukua, ukimchukua panzi ukimweka ndani ya chupa, ukamweka katikati ya kuku, panzi watadokoa ile chupa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama yule panzi hana akili, kwa sababu hajui yuko ndani ya chupa, atakuwa anaruka.
Yeah.
Kuku akidokoa naye anaruka.
Mm.
Unaona? Kwa sababu hajui.
Okay.
Lakini kama panzi anajua yuko ndani ya chupa, watakuwa wanadokoa juu hivi namna hii, hawamgusi.
Au mgusi.
Kwa hiyo hata mimi hawezi kunigusa. Ndio maana nasema wazi, nabii yoyote wa uongo, unaona?
Mm.
Nabii yoyote wa uongo ndio anayejaribu kucontrol watu. Unisikilize nikueleze, mtumishi wa Mungu. Ukishaona, hata kama ni mchungaji, sio lazima awe nabii tu au mtume. Ukiona mtumishi wa Mungu yoyote anaanza kucontrol maisha yako, unakosa uhuru wako binafsi, hapo hakuna mtumishi wa Mungu.
Mm. Okay.
Mtumishi wa Mungu wa kweli atakufanya wewe kuwa mwanafunzi, alafu ukue, ufikie cheo cha utimilifu wa Kristo.
Mm.
Unaona? Na wewe sasa uanze kumtumikia Kristo katika ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Lakini sio uwe mtumishi wa mtu, mtumwa wa mtu fulani. Hapana. Ndio maana unaona hata Yesu alivyokaa na wanafunzi wake hakuwa na nia ya kuwamiliki miaka yote wawe chini yake.
Ndio.
Alikuwa anawafundisha, alafu baadaye akawaagiza sasa waende ili na wao ministry zao zifanyeje? Ziendelee.
Okay.
Sio kuwa control na kuwabana hapo.
Mm.
Ndio maana mimi huwa nasema hata watu, hata washirika. Sisi wachungaji hatumiliki washirika.
Mm.
Washirika sio mali ya mchungaji.
Okay.
Ndio maana wengine watakuja, wengine wataondoka, na bado mchungaji atafurahi tu kwa sababu anajua kwamba hawa kondoo sio mali ya mtu, ni mali ya Kristo.
Mm. Ndio. Okay.
Yesu ndio aliyomwaga damu yake pale msalabani akawanunua hao watu. Kwa hiyo huwezi kuwamiliki watu alafu unaanza kuwa control.
Sawa.
Ukishaona mtu yeyote tu anaanza kukucontrol, nakwambia ukweli ndugu yangu Davista, ukishaona mtu anaanza kutengeneza mazingira ya kukufanya usijitambue, ya kukufanya wewe uanze kuwa mtumwa wa mtu, maana yake anayemtumia sio roho wa Mungu.
Mm. Mm. Okay.
Hapana, hakuna hiyo kitu.
Mm.
Lakini mtu kwa sababu watu, na ndio maana unaona sasa kwa mfano mambo ya sadaka yetu tunayoongelea, unakuta watu hawana tena uhuru.
Yes.
Yaani sadaka zinakuwa kwa lazima. Unaona? Na Biblia imeweka wazi. Unajua sadaka ya Agano Jipya ni hii.
Mm.
Ni sadaka ya kutoa kwa moyo wa kupenda.
Okay.
Ndio sadaka hiyo ambayo imewekwa kwenye Agano Jipya.
Mm.
Kwamba watu watoe sadaka kwa moyo wa kupenda kabisa, kwa furaha, wakimfurahia Mungu wao.
Yeah. Okay.
Hiyo ndio sadaka ya Agano Jipya. Lakini ukishaona sadaka ina sheria ndani yake, ina ulazima ndani yake.
Mm. Mm.
Na usipoifanya hiyo ni kama vile wewe sasa unaonekana sio memba wa lile kanisa,
Mm. Au Mungu hakupendi vile.
au Mungu hakupendi, hakutaki, anakuchukia.
Au anakuchukia.
Maana hapo kuna wizi unafanyika.
Okay.
Na nafikiri baadaye nitaongelea fungu la 10.
Mm.
Sasa hivi kuna tabia mbaya sana imeingia kwenye makanisa.
Mm.
Unakuta mtu anathaminiwa kwa sababu anatoa fungu la 10.
Okay.
Ule ni ushetani wa hali ya juu sana.
Mm.
Hatuwathamini watu kwa sababu ya kile wanachokitoa kwa Mungu.
Okay.
Hakuna hiyo kitu, it does not exist kwenye Agano Jipya.
Mm.
Kwamba eti wewe mtumishi wa Mungu Davistar, kwa sababu unatoa fungu la 10 pale kanisani, wewe ni mshirika wangu, basi wewe sasa ndio tuko pamoja na wewe ndio Mungu anakukubali, anakupenda.
Yeah.
Hapana.
Mm.
Yaani ukifanya hivyo manake unaikana kazi ya msalaba.
Okay.
Manake unasema kwamba damu ya Yesu haitoshi, unaona? Mpaka huyu mtu atoe pesa ndio akubalike.
Mm. Okay, okay.
Na hiyo ni mbaya sana. Na ndio maana watu wengi wamekata tamaa, wengine wameacha kusali kwa sababu wanaona hakuna upendo.
Mm.
Unaona? Na sadaka kiukweli kwenye Agano Jipya inatolewa kwa njia ya imani, lakini inakuwa motivated by love.
Okay.
Lazima upendo uwepo.
Yeah.
Unajua ukiwafundisha watu ukweli watatoa sadaka kwa sababu watampenda Mungu.
Mm. Mm.
Na mtu akiugundua upendo wa Kristo na wingi wa upendo ule usiochunguzika jinsi ulivyo kwake, automatically atatoa.
Mm. Ndio, ndio.
Yaani ataona kwamba yani kama Yesu alinifia msalabani, akachukua dhambi zangu, akachukua madhaifu, magonjwa yote. Kwa mfano kuna mtu mmoja niliwahi kumwombea, alikuwa na shida ya, alikuwa na kansa ya ini. Kwa hiyo unaona kwa mfano kama huyu aliyopona hivyo, mtu umemwombea labda amepona kansa kama hiyo, anajua sehemu yote hawezi kupona, obvious ni kwamba atatoa sadaka kwa sababu ataugundua upendo wa Kristo, kwamba upendo wa Kristo ni upendo wa ajabu sana. Kwa hiyo sasa utajikuta mtu kwa furaha na kwa upendo yeye mwenyewe atajikuta anatoa sadaka pasipo ujanja wowote. Na ndio maana watumishi wa Mungu, wachungaji mnaonisikiliza, mitume na manabii wa kweli, wafundisheni tu watu upendo wa kweli wa Mungu na jinsi ambavyo kazi njema ya msalaba ile timilifu ilivyofanyika pale msalabani. Watu wakishajua na wakafunguliwa, wakaponywa, wakafanyiwa mambo makubwa na Yesu kivitendo, swala la sadaka kwao linakuwa halina haja ya kutumia ujanja ujanja ili watu watoe sadaka. Kwa mfano mimi nahubiri Injili na mimi naamini nahubiri Injili ya kweli, siweki ujanja ujanja kwenye maeneo ya sadaka hayo, na nikiwa na kitu nawashirikisha tu watu kwamba jamani, ninahitaji labda ujenzi wa kanisa, au ninahitaji pesa kwa ajili ya redio, au ninahitaji pesa kwa ajili ya kitu fulani, hata mahitaji yangu mwenyewe nawaambia watu ukweli. Kwa sababu Paulo mtume aliwaambia watu, kanisa la Wafilipi aliwaambia ukweli, aliwaambia Wakorinto watu wampe vitu kwa ajili ya huduma yake, na watu walitoa kwa moyo kabisa. Unaona? Kwa hiyo watumishi wa Mungu hauhitaji ujanja ujanja kwa nia ya kupata vitu. Mimi naamini ukiwaambia watu ukweli, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na Biblia imesema kwamba sisi watumishi wa Mungu tutakula madhabahuni. Ukiwaambia watu sadaka ya ukweli kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, nahitaji kuishi kama wanadamu wengine, nahitaji chakula, nahitaji mavazi, nahitaji nyumba, nahitaji magari. Unaona, watu watoe kwa moyo wa kupenda. Hiyo ndio sadaka ya Agano Jipya na watu watatoa. Huhitaji sheria yoyote wala huhitaji kuwawekea mkwara wowote wala kuchakachua chakachua mambo ili sasa upate pesa. Hapana. Mimi naamini ukisema, unajua, labda nisome andiko hili hapa nisaidie. Ukisoma kitabu cha Luka, labda nisome sura ya Luka sura ile ya 8, Luka sura ile ya 8 mstari ule wa Luka sura ya 8 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thanashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hiyo hata Yesu Kristo mwenyewe aliombea watu wakapona, wenye mapepo wakafunguliwa. Lakini hao watu unaona, baada ya kwa hayo maombi, kwa hiari yao wenyewe walianza kumhudumia Yesu kwa mali zao.
Kwa mtumishi wa Mungu, kama wewe umeitwa na Mungu na ukawa unawapa watu chakula cha kiroho cha kweli, bado watu watakupa pesa. Huhitaji kuwadanganya watu au kufeki mambo na kutengeneza sadaka za uongo ili sasa upate pesa ili watu wakupe hela. Mimi naamini ukifanya kile ambacho Mungu anasema, kwa mfano ukiombea wagonjwa bure wakapona. Unaona, mtu alikuwa anaumwa labda vidonda vya tumbo au ana kifua kikuu au ana ulemavu fulani, ukauombea huo ulemavu akaponywa. Obvious yule mtu akiugundua huo upendo wa Kristo ulioko ndani, kama ni sadaka atatoa. Ndio maana mimi naamini mtumishi wa Mungu yoyote hawezi kuforce mambo ya sadaka. Hapana, wala hawezi kufanya mambo ya ujanja ujanja ili apate sadaka. Na mimi ninaamini kama watu hapa kwa Yesu tunajifunza. Yesu alikuwa na watu waliomdhamini. Unaona, waliohakikisha anakwenda vijijini kule, anazunguka kila sehemu, anampa pesa. Unaona? Walimpa pesa watu kwa hiari ya kwao, hakutengeneza sadaka za ujanja ujanja. Ndio maana Yesu hakutoza sijui sadaka za ukombozi, sijui sadaka za kujibaliza, sadaka sijui za nini zile tulizoziongelea za uongo uongo zile, sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Yesu hakuwahi kuchukua hiyo sadaka. Unaona? Wala sijui sadaka sijui za kujiungamanisha na madhabahu yake. Yeye ndio ana upako maalum. Wala Yesu hakuuza vitu vya upako. Unaona kwamba eti ni sadaka. Hapana, hayo mambo yote ni ya kichawi tu na ushirikina mtupu. Na wadanganya watu walete sijui unawauzia vitu vya upako. Yaani wewe unanunua maji ya 500, unawauzia watu 20,000. Wewe ni mwizi tu kama wizi wengine. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, acheni kufanya mambo ya kipumbavu kwenye mwili wa Kristo. Mnavyofanya hivyo mnakuwa mnakosea sana. Sadaka ya halali ipo. Hata mimi hapa unavyoniona, mimi huwa nawaomba watu sadaka. Unaona? Tena kwenye mtandao Facebook, ukienda kwenye ukurasa wangu pale, ukienda tu kwenye ukurasa ule umeandikwa Dennis Mfinanga, utanikuta niko pale. Nishaomba sadaka hata za watu wanichangie redio, watoe sadaka kwa moyo wao. Unaona? Watoe sadaka ili nini? Mimi nikahubiri redioni. Kwa sababu pasipo watu kutoa sadaka sitahubiri redioni. Mungu anawatumia watu wale, lakini lazima tuwaambie ukweli kwamba inahitajika pesa. Kama ninajenga kanisani nitawaambia watu kwamba nahitaji pesa kwa ajili ya kujenga kanisa. Unaona? Kama nahitaji chakula nitawaambia watu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Unaona? Mimi nimewapandia mambo ya rohoni, nyinyi mnanipandia vitu vya mwilini. Ndivyo Biblia ilivyoweka wazi kwenye Agano Jipya. Ukisoma kwa mfano kwenye Wagalatia 6:6 pale Paulo anasema mkufunzi na mshirikishe, anasema mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Maana yake kama unawahubiria watu neno la Mungu katika ukweli, wale unaowahubiria wakaelewa, watatoa sadaka kwa hiari yao. Na hiyo ndio kanuni ya Agano Jipya. Unaona? Lakini ukianza sadaka za ujanja ujanja, unafoji foji mambo, maana sasa hapo unatoka kwenye line unakuwa mwizi, na hapo unawaibia watu kwa sababu hawana maarifa. Lakini sadaka nyingine ya ambayo ni wizi mtupu ni sadaka ya kukomboa sijui nyota. Sadaka ya nyota. Yaani siku hizi kuna mambo ya ajabu sana. Nyota, ndoto. Hakuna hizo sadaka kwenye Biblia. Yaani wewe wote ndoto alafu nabii akutafsirie ndoto umpe hela. Hakuna kitu kama hicho. Ukiona nabii anatafsiria watu ndoto, tena wanapanga laini kwamba hii ni laini ya kutafsiriwa ndoto. Nataka nikwambie ukweli, anayemtumia kutafsiri hizo ndoto sio Mungu tunayemwabudu katika Kristo, isipokuwa ni miungu mingine. Anatumia mapepo ya utambuzi kutafsiria watu ndoto. Ndio maana sasa anawapa bahasha wakatoe sadaka za hiyo tafsiri ya ndoto. Na ndio maana hakuna mtume yoyote wala nabii yoyote, iwe hata kwenye Agano la Kale, hakuna nabii yoyote aliyetafsiri watu, aliwatafsiria watu ndoto alafu akawaambia walete sadaka ya kutafsiri hizo ndoto za kwao. Kwa hiyo ukikuta mtu anafanya hicho, maana yake huyu mtu anafanya kitu ambacho ni kinyume cha neno la Mungu. Unaona, na kinachomtumia kufanya hayo sio Mungu tunayemwabudu katika Kristo, huyo atakuwa na miungu mingine. Kwa hiyo lazima ufahamu hiyo siri, na wewe uwe makini usiweze kuibiwa sasa na hao watu ambao wanasema ni watumishi wa Mungu, lakini ukweli sio watumishi wa Mungu. Na mambo ya kuibiwa nyota, unajua hayo ni mafundisho ambayo labda nisome kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati uone kwamba haya mambo hata kwenye Agano la Torati watu walikatazwa. Mungu hakutaka watu waingie kwenye mafundisho potofu haya ya mambo ya kutafsiri ndoto na mambo ya nyota. Unaona? Angalia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 18, nitaanzia mstari wa 10 pale. Anasema asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Sasa hii orodha ya haya mambo ukiyastadi vizuri hapo utagundua ndio siku hizi yanafanyika kwenye makanisa. Watu wanapandisha mapepo, watu wanabashiri, watu wanafanya, yaani ni mambo ambayo kwenye Torati yalikatazwa. Mambo yote ya kuwadanganya watu eti wewe ndio una nguvu ya kuwarejeshea nyota, hayo ni mafundisho ya kishirikina. Na wanaofanya hivyo, hata kama mtu ana maelfu ya watu, usifikiri eti ndio mtumishi wa Mungu. Si kweli. Si kweli. Jana kwenye ile clip nyingine niliwaambia wazi, kuwa na watu wengi kanisani au kufuatwa na followers wengi haimaanishi huyo mtu ni mtumishi wa Mungu. Unajua watu wengi hawajui hiki. Unisikilize kwa makini. Unajua hizi karama na vipawa huwa vinavutia watu. Ndio maana kwa mfano kuna wanamuziki anaweza akaenda kwenye ukumbi, kwenye uwanja fulani na ule uwanja ukajaa, lakini yule mtu ni mwanamuziki wala asali kwa Mungu huyu tuliye naye, lakini watu watajaa pale. Unaona, wako wanamuziki hata hapa Tanzania wana majina fulani fulani, ukiwataja utaona wanaweza wakajaza uwanja fulani, lakini hiyo haimaanishi kwamba wale wametumwa na Mungu. Unaona? Sasa na kwenye mambo ya Injili ni hivyo hivyo. Mtu anaweza akajaza watu wengi sana, anawadanganya eti anawaondolea sijui anawasafishia nyota, anawarejeshea nyota ili wafanikiwe na nini na nini. Hayo sio mafundisho ya Kristo. Sisi ndani ya Kristo tunafanikiwa kwa sababu ya kazi njema timilifu ya msalaba. Ukimwamini Yesu ukafanyiwa, ukafunguliwa, ukaamini, unaona damu ya Yesu Kristo inakuhamisha kutoka ufalme wa giza, inakuingiza kwenye ufalme wa nuru. Ukiwa kwenye ufalme wa nuru, ukianza kutafuta ufalme wa Mungu, Biblia inasema hayo mengine yote mtazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo ukiitafuta ufalme wa Mungu na haki yake, kumbuka haisemi haki yako. Haki yake, hiyo haki yake ni ipi? Ni haki ambayo Yesu alitupatia pale msalabani.